Ahmed Kombo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ambaye alinisababisha leo kuwa hapa na wewe pia ananitizama kuweza kuwa hapa, ni nafasi kubwa kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Naam.
Tumekuja kwenye sura mpya kama ambavyo nimefungua awali. Nazungumza na wewe kama kiongozi wilaya ya Kigamboni leo kupitia BAKWATA Kigamboni wamefanya uchaguzi wa nafasi mbalimbali za uongozi kwenye BAKWATA wilaya ya Kigamboni. Na wewe moja kati ya watu ambao waligombea na ulipita kwa kishindo ndani ya BAKWATA kwa kura nyingi ni Ahmed Kombo.
Kwa kura nzito bila kupingwa.
Sasa hivi unaenda kuwa kiongozi ndani ya BAKWATA wilaya ya Kigamboni. Hii ipo vipi?
Kwanza mimi nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, na ukiona automatically mtu yuko kwenye taasisi ya kiimani ujue kwamba hilo ni chaguo la Mwenyezi Mungu, sio chaguo linaloweza kuchagulika tu kivyovyote. Huku ndugu yangu hakuna rushwa, huku hakuna chochote, huku ni Mwenyezi Mungu ndiye anayeamua. Ukimwona mtu yoyote yuko kwenye level yoyote kwenye taasisi ya kiimani, hilo ni chaguo la Mwenyezi Mungu mwenyewe, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye sababu na anajua kwa nini Ahmed Kombo amepita kwa kura zote. Ushanifahamu? 100%. Ushanifahamu? Kwa sababu wapiga kura walikuwa wajumbe 45 na mimi nimepata kura 45. Na wajumbe tulikuwa 10. Tunachoshukuru kwamba tumepita wajumbe wote bila ya kupingwa. Hii yote ni kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, na baada ya kuona viongozi wa kiimani mchango wa Ahmed Kombo ni upi? Unajua iko hivi. Uwezi kusema kwamba mimi nafanya nini, ila nyuma ya pazia mimi binafsi ni mtu wa imani. Licha kwamba nafanya hizi harakati, mimi ni mtu wa imani. Huwa nawaambia watu siku zote, nayoyazungumza mnahisi kama naweza ninazungumza tu maneno ya kumzushia mtu. Mara nyingi nazungumza kitu ambacho nina ushahidi nacho. Ushanifahamu? Kwa kufikia hatua hii, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, na ahadi yangu kwa Waislamu nchi nzima na duniani kiujumla, kwa kile Allah atakachonijalia ndicho nitakachokifanya chenye kheri kwa ajili ya Uislamu, kwa sababu Allah amenichagua niweke walau kidogo tu alama kidogo katika dini ya Uislamu. Ushanifahamu? Kwa hiyo nitaipambania dini ya Kiislamu kwa vile nitakavyoweza, Allah atakavyoniwafikisha, kwa sababu kila kitu ni rehema za Mwenyezi Mungu. Nimechaguliwa pale, jeshi likaanza kunitoka, najiuliza nitaenda kufanya nini mimi jamani? Ushanifahamu? Ila tu nimshukuru Mwenyezi Mungu, ana hekima zake, yeye ndiye anayejua. Ukiona jambo limekujia, kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu, alafu omba mwongozo kwa Mwenyezi Mungu. Mimi ninachokifanya sasa hivi ni kuomba mwongozo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni namna gani nitakuwa, kwa sababu ni mjumbe wa baraza ya wilaya. Ushanifahamu? Ni nafasi moja kubwa sana. Kuna nafasi za kata, lakini mimi nimekuja moja kwa moja kwenye baraza la wilaya. Ushanifahamu? Kwa hiyo ni kitendo ambacho niseme kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu sana, lakini natumia fursa hiyo kumpongeza mufti wangu wa Tanzania, nampongeza shehe anayekaimu wa mkoa, lakini pia ninampongeza shehe wa wilaya kwa kuona kwamba Ahmed Kombo yeye na timu yake, kwa kuona Ahmed Kombo amechukua fomu na watu walionichagua. Ushanifahamu? Na timu yake, anapozungumza timu yake ni wale watu baraza la kata, ushani watu wa baraza la kata zile, ushanifahamu? Kwa kuona Ahmed Kombo atakuwa na mchango mkubwa katika tasnia hii ya dini, na bahati nzuri wewe unajua mimi ni kitengo cha habari, kwa hiyo tutakuja kubadilisha wilaya Kigamboni, na inshallah kwa uwezo wa Mungu nataka nionyeshe BAKWATA taifa kwamba Ahmed Kombo kaingia. Tunataka tuone mabadiliko kitengo cha habari wilaya Kigamboni, nataka tuone mabadiliko lengo la mawasiliano, kwa sababu mimi sijateuliwa kitengo cha habari, isipokuwa na mchango wangu na taaluma yangu nitahakikisha kwa uwezo wa Mungu taasisi ya BAKWATA inapata heshima. Ushanifahamu? Hilo ndo nalo liahidi. Kama kuna jambo nimelikosea mniwie radhi, maana ni binadamu, sina ukamilifu.